Upande wangu mimi, kwanza siku ya leo kwetu sisi ni siku muhimu sana kwa vijana. Asubuhi nilikuwepo, tulikuwa na Mheshimiwa Rais, alituahidi vitu vingi sana. Kitu ambacho pia kimetufurahisha vijana ni kusema kwamba kwenye sekta zake za serikali ataongeza vijana, kwa sababu moja kati ya kitu ambacho kimemfurahisha, vijana hawajamwangusha. Vijana wanafanya kazi. Lakini pia Mheshimiwa Waziri Tabia alisema kwamba watajaribu kutafuta njia ambayo wanaweza wakawainua wasanii wa Zanzibar, kwa sababu wanasema tuna vipaji lakini bado hatujapata watu wa kutuunga mkono. Kwa hiyo ni siku yetu vijana, tuzidi kuonyesha vipaji vyetu, watu waweze kuwaona. Unajua sasa hivi sio lazima uajiriwe na serikali. Ukiwa na kipaji wewe mwenyewe unaweza kujiajiri, unaweza ukawa mamalishe, ukawa mwimbaji, ukawa mtu yoyote yule ambavyo wewe unataka kuwa. Ukisema unasubiri tu ajira ya serikali, tupo watu wengi sana, hatuwezi kuajiriwa wote. Kwa hiyo sisi tumejiajiri wenyewe na leo tumekuja kufurahia siku yetu ya vijana.
Lakini unazungumziaje pia, nimeona usanii kutoka Pemba, ujio mkubwa wa wasanii kutoka Pemba, na wenyewe kwanza wamefurahi. Obvious wanakutana na nyie ukiwa mnaenda Pemba, lakini this time wamepata fursa ya kuja Unguja kujumuika na nyie. And I think kutokea Pemba nyie wanaona kama master fulani, yani mmewazidi kitu fulani hivi, kwa sababu the whole thing, the all media ziko hapa na kila kitu, channel iko hapa kwa msusani kwa Zanzibar ili kuweza kutisua. Unalizungumziaje hivi? Labda unataka collab labda na Makalasinga au Maswaga, tuambie.
Huwezi kuamini, mimi mwenyewe ni Mpemba. Umenielewa? Sema tu nimejichanganya kidogo, lakini wale kina Makalasinga ni watu ambao nishafanya nao kazi sana. Nikienda Pemba ni watu ambao wananipokea kwa sababu wananiona ni mwenzi wao, lakini kwa vile na wao wamepata fursa ya kuja huku, wanaweza wakajifunza labda wenzi wao huku wanafanya nini mpaka wanatoboa. Hii ni fursa wasiichezee, kwa sababu mara nyingi wameonekana kule Pemba kama hakuna wasanii, lakini wapo watu ambao wana vipaji lakini bado hawajaonekana. Kwa hiyo kile ambacho watakifanya hapa leo kikionekana, wanaweza kashikwa mkono.
Lakini uko kimya muda mrefu, umeshachukua tuzo uko nayo nyumbani. Tuambie ujio wako uko vipi?
Mambo mazuri yanakuja, tulieni. Ile tunzo sikupewa labda kwa sababu nimependelewa, kazi zangu zinaonekana, ndio maana nimepewa ile tunzo. Kwa hiyo kuna vitu vizuri vinakuja. Tulikuwa tunasubiri tumalize mambo ya kuzima zote na kuwasha kijani, lakini pia tunaenda Pemba. Kwa hiyo tunasubiri mambo yamalize, tuachie ngoma. Ngoma mpya inakuja.
Video je jamani, video Sapna, wewe ni audio tu.
Videos na nimeshatoa video, unajua nimetoa kwa sababu nimetoa audio mbili na video moja. Kwa hiyo video mimi nishatoa na inayokuja inakuja video moja kwa moja.
Sisi tunasubiria video. Mimi nitasemaje mama?
Usijali. Kazi iendelee.